Shalom mwana Mungu aliye hai, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Kingdom Light, nuru ya kifalme, kipindi ambacho kinakuletea maarifa na hekima ya kimungu ili tuweze sasa kutawala katika Kristo Yesu. Na wiki zilizopita tumekuwa tukizungumza kuhusu sisi ni kina nani katika Kristo Yesu. Tukaona jinsi ambavyo Adam kwa kutomtii Mungu aliruhusu mauti iingie katika ulimwengu na hivyo kila mmoja akahesabika kwamba ni wa mauti. Lakini pia tukaona jinsi ambavyo Yesu Kristo alikuja kuleta urejesho, na kwa kuleta urejesho basi akafanyika sadaka, ambao kwa kufanyika sadaka, kwa kuwa yeye alikuwa ni mtakatifu na alizaliwa katika utakatifu, akatufanya sisi sote sasa tunaomwamini Mungu tuwe watakatifu, kwa sababu pia tumezaliwa katika utakatifu, tukaitwa wenye haki wa Mungu na tukapewa nguvu za kushinda dhambi. Actually, ngoja nikwambie, dhambi haina nguvu juu yako. Warumi 6:18 nasema tumetolewa katika utawala wa dhambi. Sisi sio watumwa tena wa dhambi, bali sisi ni watumwa wa haki, ukimaanisha kwamba haki inamwakilisha Mungu, kwa sababu tumezaliwa kwa Mungu, kwa uwezo wa Mungu. Unaelewa? Unazaa kile ambacho kinafanana na wewe. Sasa nilitolea mfano wa mbwa, paka, ng'ombe. Hawezi kuzaa kitu tofauti zaidi ya kile kinachofanana na yeye. Lakini sisi kwa sababu tunaye Yesu Kristo na tumezaliwa kwa Roho wa Mungu, basi tunayo asili ya Mungu ndani yetu ambayo ndio inatutofautisha. Lakini pia tunao uzima wa Mungu ndani yetu. Sasa leo ningependa tuzungumze kwamba ndio tumeshafahamu sisi ni kina nani katika Kristo Yesu. Lakini sasa kufahamu sisi katika kina nani katika Kristo Yesu peke yake haitoshi. Kuna zaidi ya hiyo. Na zaidi yake inakuja ili kutuwezesha sisi kuweza sasa kutembea katika utawala ambao Yesu Kristo alikuja kurejesha. Kwa sababu tumeambiwa Warumi 5:17 kwamba kupitia Yesu Kristo tumepokea wingi wa neema ili tuweze kutawala pamoja na Yesu Kristo. Sasa ukisoma Yohana 10:10, neno la Mungu linasema kwamba actually Yesu ndo alikuwa anawaeleza watu kwamba adui amekuja ili aibe, auwe na haribu, lakini mimi nimekuja ili muwe na uzima tena muwe nao tele. Sasa kama Yesu Kristo amekuja ili tuwe na uzima tena tuwe nao tele, lakini tunaye adui ambaye yeye kazi yake ni kuharibu, kuua na kuchinja. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kama sitaweza kuelewa vitu, ingawa kwamba ninao wokovu, bado adui ataendelea kuiba, kuua na kuharibu katika maisha yangu. Ingawa Yesu Kristo amesema nimekuja niwe na uzima tena niwe nao tele. Kwa sababu gani basi? Uzima ambao ameleta Yesu Kristo anaye kila mtu ambaye amempokea Yesu Kristo. Lakini adui pia yuko kazini kuhakikisha tu kwamba ule uzima ambao Yesu Kristo ameuleta haufanikishi. Kwa sababu anajua ule uzima ambao Yesu Kristo ameuleta usipofanikisha, watu wengi hawatakuja kwa Yesu Kristo. Ndio maana anatumia nguvu nyingi sana kuwapinga wale ambao wamempokea Yesu Kristo ili wasisomeke kama barua machoni kwa watu, na watu waweze kushawishika kwamba kumbe kwa Yesu Kristo kweli kuna uzima. Maana leo unakuta kwamba waliompokea Yesu Kristo wanashambuliwa sana katika kila eneo la maisha yao, katika chumi zao, katika ndoa zao, katika watoto wao. Mashambulizi ni mengi, kwa sababu yote hiyo adui anajaribu kuonesha kwamba kumpokea Yesu Kristo sio kitu. Lakini leo nataka nikwambie kwamba Yesu Kristo alikuja kuleta uzima, uzima tele. Yamkini bado hatujauona huo uzima katika maisha yetu ya kila siku. Na mara nyingi hii inatokana na kwamba vita ambazo adui anazotupinga, mambo ambayo tunapitia, lakini pia ufahamu wetu kuwa mdogo wa mambo ya kiroho. Kwa namna hiyo basi, adui anakuwa anapata nafasi ya kushambulia maisha yetu kwa namna tofauti tofauti. Sasa ukisoma katika kitabu cha Wagalatia, Galatia 4 mstari wa kwanza anasema, mrithi japokuwa kwamba ni mrithi anabaki kuwa mtumwa akiwa mtoto. Sasa anapozungumzia hapo mtoto, akimaanisha kwamba hata tukitoka upande mfano wa mtoto wa kawaida, hata kama wewe una mali kiasi gani, huwezi kumpa mtoto wa miaka 5, miaka 10 zile mali aziendeshe, utamwacha mpaka akue ili aweze kuzisimamia. Lakini kama yule mtoto asipokuwa, sasa atabaki kama mtumwa. Hasa katika ulimwengu wa roho, ukuaji ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu ndicho kinachotutofautisha na kutufanya tuweze kutawala pamoja na Yesu Kristo. Kwa mfano basi, ikiwa Yesu Kristo anasema kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa, Isaya 53 mstari wa 5, kwamba yeye alichukua maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Lakini je, ninakubaliana na hicho Yesu Kristo anachokisema kwamba kwa kupigwa kwake mimi nimepona, au naona hizi zitakuwa stories? Kama nitaona kama ni story, matokeo yake ni kwamba haiwezi kufanya kazi katika maisha yangu. Daktari akishasema hapa ndo mwisho, basi ndo mwisho. Lakini kama nitakuwa na utambuzi wa kujua kwamba kuna ukweli mwingine nyuma ya hiki kinachoendelea katika maisha ya kila siku, kwamba maisha yetu yanaanzia katika ulimwengu wa roho na kuja katika ulimwengu wa mwili, nitaelewa kwamba kwa sababu mimi ninao asili ya Mungu kwa sasa hivi, nina uwezo wa kuingia katika ulimwengu wa roho na naweza kwa sababu naishi katika ulimwengu wa mwili, naweza uwezo wa kuleta vile vitu vya katika ulimwengu wa roho katika ulimwengu wa mwili. Ninaweza kukaa na kutambua kabisa hiki kinachoendelea si cha Mungu, adui ameweka mkono wake. Na sasa ushindi wangu mimi kama mwana wa Mungu uko wapi? Upo katika Kristo Yesu. Sasa katika Kristo Yesu kivipi basi? Katika Kristo Yesu, kwa sababu Yesu Kristo ni nuru. Yohana sura ya kwanza 4:5 ndio kwamba Yesu Kristo ni uzima, na hiyo uzima ni nuru, nayo nuru yang'aa gizani, nao giza haitaliweza. Kumbe basi Yesu Kristo ni nuru ambayo inang'aa gizani na giza haliweza. Afu Yesu Kristo yuko ndani yangu kwa ajili ya kung'aa. Unajua unaposema kung'aa ni kwa ajili ya ule uzima kutoka na kuja kufanya kazi ambayo inatakiwa ifanye. Kwa hiyo nikiwa kama nimempokea Yesu Kristo, kuna jambo moja la muhimu sana. Kuna mengi ya muhimu, lakini leo nataka niseme hili, kuhakikisha kwamba ufahamu wangu unakubaliana na ufahamu wa Mungu Baba. Maana Warumi 12 mstari wa 2 inasema kwamba tuuhishwe nafsi zetu kwa kufanywa upya. Kwa nini basi tufanyike upya? Tufanyike upya kwa sababu sasa hivi tumepewa asili ya Mungu, na asili ya Mungu ina kanuni zake ambazo zinahitajika nizijue ili niweze kuziishi na kutawala. Sasa bila kuwa na ufahamu ambao unakubaliana na kile Mungu anachokisema, inamaanisha kwamba siwezi kukileta kile kitu ambacho Mungu anakisema.
Sasa hiyo Warumi 12 mstari wa pili inamaanisha kwamba nuru ikae ndani yangu, ambayo ile nuru ndio inashinda giza. Na hiyo nuru inayoshinda giza inapatikana kwa mimi kujenga mahusiano na Yesu Kristo na kumwacha Yesu Kristo atawale maisha yangu. Inapatikana kwa mimi kuruhusu ufahamu wa kimungu uingie ndani yangu, kwa sababu ufahamu wa kimungu ni superior, ni mkuu kuliko ufahamu wa kimwili. Nilikuwa nimetoa mfano kwamba nasema kwa mfano kama mtu akitaka awe mwanasheria, anataka kuwa mwalimu, lazima atakwenda kwenye mafunzo ya yeye kuwa mwalimu. Anataka kuwa daktari, lazima atakwenda kwenye mafunzo ya yeye kuwa daktari. Hawezi tu kuwa daktari, hawezi tu kuwa mwanasheria, hawezi tu kuwa mwalimu. Lazima apitie mafunzo ya miaka kadhaa yanayomfanya yeye awe daktari, awe mwalimu, awe chochote anachotaka kuwa nacho, ili aweze kufanikisha kile ambacho anatakiwa kukifanya. Kama ni daktari aweze kutibu watu, si kitu rahisi. Kama ni mwalimu aweze kufundisha, si kitu rahisi kufundisha mpaka mtu aelewe. Sasa na sisi katika Ukristo, kitu kikubwa ni kuhakikisha fahamu zetu zinabadilishwa na zinakubaliana na kile kitu ambacho Mungu anakisema. Kwa mfano, kama Mungu anasema yeye amekuja ili niwe na uzima, uzima tele, inamaanisha kabisa kwamba mauti na uharibifu havitakiwi kuwa na nguvu dhidi yangu. Sasa kama kuna uharibifu sana katika maisha yangu, inamaanisha kwamba pia yamkini kuna nuru yangu pengine ni ndogo, na natakiwa nisome neno la Mungu, nikubaliane na Mungu ili nuru yangu iwe kubwa, niweze kushinda. Tuache haya mambo kwamba kile tusangie tunapenda kujifariji kile kinachotokea mapenzi ya Mungu. Hapana. Tusisahau kwamba tunaishi na adui na kazi yake ni kuiba, kuharibu. Hasa anapokuja kuiba, anapokuja kuharibu, anapokuja kuua, wakati wote tunasema mapenzi ya Mungu kweli? Yaani huyu Mungu ana vitu vizuri na vitu vibaya, yaani vyote vimechanganyikana. Inabidi tuweze kujua kwa mapenzi ya Mungu ni yapi na uvamizi wa adui ni upi. Sasa ili niweze kuvijua hivyo vitu, lazima niwe nina ufahamu wa neno la Mungu aliye hai. Ufahamu wangu uweze kuendana na kile ambacho Mungu anakisema, ili niweze kushinda ili la adui. Kwa ni muhimu sana kujawa na neno ndani yetu. Naomba niishie hapo. Tutaendelea katika kipindi kinachofuatia ambao tunazungumza sasa jinsi gani tunaweza tukauisha hizi nafsi zetu ili tuweze kukubaliana na lile la Mungu na tuweze kuleta ushindi katika maisha yetu na maisha wanaotuzunguka. Asante sana kwa kujiunga nasi.